Shukran. Salamu alaikum. Kwa kwanza sisi kama Azam FC tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho. Tumepata muda mrefu wa kuandaa timu. Ukizingatia tangu tumalize mechi yetu dhidi ya Namungo, tumepata muda wa kutosha kidogo kuandaa timu katika kiwanja cha mazoezi. Vijana wako vizuri. Maandalizi yote kwa asilimia naweza kusema 98 yamekamilika. Tukiwa tunasubiri mazoezi ya mwisho ya usiku wa leo kuelekea katika mchezo wa kesho. Timu yote kiujumla iko vizuri. Kiufundi tumeandaa timu katika maeneo manne, niseme hivyo. Kwa kuanzia kwenye eneo la ushambuliaji, tumejaribu kuangalia mapungufu na yale mazuri kuyaongeza. Ukija katika eneo la midfield, ikimaanisha eneo la katikati, pia tumelifanyia kazi kwa zaidi. Ukija nyuma, kwa upande wa nyuma, safu yetu ya ulinzi na goalkeeper pia tumefanyia kazi vya kutosha. Nasema hivyo kwa maana tunaenda kukutana na moja ya timu bora katika ligi, Young Africans, ambao ndo wanashikilia nafasi ya kwanza katika ligi. Ni timu nzuri. Msimu huu tumeona wamejipanga vizuri. So unapokwenda kukutana na timu ya namna hiyo, ni lazima uhakikishe na timu yako nayo inakuwa vizuri, inakuwa bora. So tumezingatia hilo, tumejaribu kupita kila eneo kufanyia kazi na naweza kusema tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Ukitoa majeruhi wale ambao tuko nao wa muda mrefu kwa maana ya Idi Nado na Chilunda, wengine wote wako vizuri. Tumepata muda wa kujiandaa vizuri, wana afya njema na wote wako tayari kwa mchezo wa kesho.
Swali la pili.
Sisi kama Azam FC kwanza tunamshukuru Mungu, tuna kikosi kipana. Tumesajili magolikipa wanne katika timu yetu. So ni swala la kiualimu na kiufundi, tumeruhusiwa kuwatumia magolikipa wote wanne. So ni sisi kuona kwamba kwa aina gani ya mechi tunayoenda kucheza, basi golikipa gani anatufaa kuanza mechi hiyo. Kwa hiyo wote tunawatumia, lakini tunaangalia na approach ya mechi. Tukiona anafaa huyu basi tutamweka. Kwa hiyo kuwa tayari kumuona golikipa yoyote kati ya wale wanne ambaye tutaona anafaa kucheza mechi ya kesho, basi tutampa nafasi. Siku zote tunapokuwa tunaandaa mechi sisi kama Azam FC tunatumia nguvu nyingi sana kwenye kiwanja cha mazoezi bila kujali tunaenda kukutana na timu ya namna gani. Haipingiki tunaenda kukutana na timu bora Young Africans, timu ambayo haijawahi kupoteza mchezo kwenye msimu huu wa ligi. Lakini tumeandaa vile ambavyo huwa tunaandaa siku zote kwa heshima ya Yanga, lakini kwa kuangalia kikosi chetu. Tunaamini tunapoenda kwenye mchezo wa leo pointi tatu, mchezo wa kesho I mean, pointi tatu ni muhimu sana kwetu kama Azam FC. Kwa hiyo nikutoe shaka, tumeandaa vizuri na inshallah pointi tatu tunaenda kuchukua katika mchezo huu.